Kwa nia ya kujiandaa kwa ajili ya yale yanayokuja mwezi Oktoba kwa ajili ya uchaguzi. Kwa nini maaskofu waliamua hivyo? Kwa kweli tukiwa na ukweli halisi wa hali ya mambo na maisha ya watu na maoni ya watu na sisi wenyewe tunavyoona, tunaona kuna mtikisiko kidogo, kuna hali ya kutoaminiana, kuna chuki. Lakini haya yote yametokea kwa sababu ya mambo kadhaa yaliyotokea nyuma. Tunaona jamii yetu, baadhi katika familia, miongoni mwa watu katika familia waliotekwa na wengine wameuawa, lakini hata Baraza la Maaskofu Tanzania, katibu mkuu ndiye mtendaji mkuu wa baraza, ndani ya eneo la baraza katika ofisi zetu alivamiwa na akaumizwa vibaya sana. Sasa mambo haya katika hali ya kawaida ya kibinadamu yanaleta huzuni na kutoaminiana. Na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, hatungependa kama maaskofu wenu yatokee yale ambayo tunayaona yanatokea katika nchi zingine ambazo zinatuzunguka. Sisi utamaduni wetu, namna wazee wetu walivyoasisi nchi yetu, ni nchi ya amani. Na ndio maana tumekuwa na makambi ya wakimbizi mahali pengi, mahali ambapo watu wanaweza kusema tunaweza kukaa tukala tukatulia, ni nchi ya Tanzania. Sidhani kama nchi iko katika vita unaweza kwenda kuweka kambi katika nchi ya vita. Na mambo haya sio ya kufanyia mzaha au kudharau au kupuuza. Na hasa watu wana kinyongo ndani hawasemi. Ni kama vile wanatafuta mahali fulani ambapo kamba ina ubovu iweze kukatika. Na sisi tunaona na tunaamini kabisa kadri ya imani yetu kwamba tunaweza kusali na kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunadhani lazima tusali? Tunataka Mwenyezi Mungu na kumwomba kwa unyenyekevu mkubwa aweze kugusa dhamiri ya kila Mtanzania kadiri ya imani yake. Na tukiguswa katika dhamiri zetu, hiyo ndio sauti ya Mungu inayoongea kwa kila mmoja wetu. Na kama Mungu anaongea na sisi, atatuongoza katika mambo yaliyo ya haki. Kwa sababu ulimwengu wa leo na hapa kwetu tunaongelea sana, ukikutana na watu wengi wanasema tusali tuombee amani. Well and good, ni kitu kizuri kuombea amani. Lakini amani ya kweli na ya kudumu inapatikana pale ambapo kuna haki inatendeka. Na hivi sisi nia yetu kama baraza kwamba iwe mamlaka, iwe mtu mmoja mmoja, tuguswe na dhamiri zetu, Mwenyezi Mungu aongee katika mioyo yetu ili tuwe watu wa